Katika historia yetu yote, Mwenyezi Mungu amekuwa akiwatumia binadamu waalimu wanajulikana kama wadhihirishaji wa Mungu. Mafundisho wanayoyatoa huwezesha wanadamu kuendelea kiroho na kukumbatia sanaa na sayansi. Wadhihirishaji hawa huwajumuisha Ibrahim, Krishna, Zoroaster, Musa, Buddha, Yesu na Muhammad. Baha'u'llah, mdhihirishaji wa hivi sasa, hueleza kwamba dini za ulimwengu huja toka chanzo kimoja na kiasili zenyewe ni kama kurasa zinazofuatana za dini moja kutoka kwa Mungu. Wabahai huamini hitaji la msingi wa binadamu ni upatikanaji wa muono mmoja wa hatima ya jamii ya binadamu na wa asili na kusudi la maisha. Muono wa aina hii hupatikana katika maandiko ya Baha'u'llah. Wabahai huamini katika umoja wa Mungu na wa dini, umoja wa jamii ya binadamu na kuondokana na chuki, asili ya ubora wa binadamu, ufunuo uendeleao wa ukweli na wa kidini, mwendelezo wa sifa za kiroho, mwambatano wa kazi na ibada, usawa wa jinsia, upatano wa dini na sayansi, haki kuwa msingi katika kila jitihada za binadamu na umuhimu wa elimu. Wabahai hufanya jitihada kuishi maisha yao ya ndani kulingana na mafundisho ya Baha'u'llah. Jamii ambayo wanajihusisha nayo ni ile ya ujifunzaji na utendaji. Jamii za Kibahai zinajitenga na fikra zozote za kuwa bora ama kudai kuwa wao pekee ndio wanaoelewa ukweli. Wabahai wana lengo moja la pamoja la kuhudumia jamii ya binadamu. Ni jamii inayoweka jitihada kuibua matumaini juu ya hatima ya jamii ya binadamu, kuendeleza jitihada zenye makusudio maalum na kufurahia kazi za wale wote duniani ambao hujibidisha kuleta umoja.